Naam, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, shukran sana kwa kujiunga nasi hapa kwenye KBC Channel 1. Sasa ni wakati wa Kurunzi Mashinani, tukupashe tu baadhi ya taarifa tunazozidi kukuandalia hapa kwenye chumba chetu cha habari. Jina langu ni Nancy Okware, naye mtangazaji kwa upande wa ishara leo hii ni Brian Muraru. Na mtazamaji, kama tunavyofahamu, leo hii ikiwa ni siku ya Jumanne, maandamano yamekuwa tu yakiendelea katika sehemu mbalimbali humu nchini. Tutakuwa tunatupia jicho letu katika kaunti mbalimbali ili kuangazia jinsi hali ilivyo. Tutakuwa tunakuletea picha za moja kwa moja, na kama unavyoona katika runinga yako ni kwamba tu sehemu mbalimbali humu nchini ikiwemo katika kaunti ya Kisumu na vilevile kaunti ya Nairobi. Tutakuwa pia na katika kaunti ya Mombasa ambapo tutakuwa tu tunakueleza jinsi hali ilivyo. Na mtazamaji, kile ambacho tunafahamu ni kwamba hapa jijini Nairobi maafisa wa usalama wako tu katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika majengo ya bunge la kitaifa na vilevile pale katika barabara ya kuelekea Ikulu ili kuhakikisha tu kwamba hakuna wale ambao hawastahili kupita katika maeneo ambayo yamelindwa ambao watakuwa wanaelekea pale. Mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja, pale ni eneo la CBD, na kama tunavyoona ni kwamba tu maafisa wa kulinda usalama wako ngangari kabisa ili kuhakikisha kwamba hali inazidi kuwa shwari na ya kwamba hata waandamanaji watakapokuwa wanajitokeza basi mambo tu yatakuwa yametulia. Na mtazamaji, pale katika kaunti ya Mombasa tunashuhudia tu waandamanaji tayari wametokea wakiwa wamebeba yale mabango na wengine wamebeba bendera za Kenya na wanaonekana kuwa watulivu wanaposhinikiza serikali kuzidi kuwa na uwajibikaji zaidi. Wamejitokeza tu kuanzia mwendo wa asubuhi wakidensi pale, wakiimba nyimbo ambazo wanasema ni za uzalendo, wakiwa na matumaini kwamba kilio chao kitasikika. Na pia kutoka katika kaunti ya Mombasa sasa tuelekee katika kaunti ya Kisumu. Hali ya utulivu tu tunaishuhudia pale. Inaonekana kwamba tu makundi machache yanazidi kujitokeza ili kuhakikisha sauti zao pia zinasikika. Tunao wanahabari wetu ambao wamekita kambi katika kaunti hizo, na mtazamaji, tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja ili kupata taswira kamili ya jinsi hali ilivyo, ikizingatiwa kwamba maandamano humu nchini yaling'oa nanga tarehe 18 mwezi Juni na imekuwa zaidi ya mwezi mmoja tangu maandamano hayo kuanza, na mashinikizo tu limekuwa ni